أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasameh na warehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni bustani miongoni mwa bustani za pepo, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na Rabbi, twakuomba wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi waondolee magonjwa yao, jalia ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Na sisi ya Rabbi twakuomba utakabalie somo zetu na visomo vyetu vya Qur'ani, na uturuzuku mwisho uliokuwa mwema, na utujalie miongoni mwa waliofunga wakaachiliwa mbali na moto, na miongoni mwa waliofunga wakasamehewa madhambi yao. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulikuwa na aya nambari 27 na aya nambari 28 na aya nambari 29.
Aya nambari 27 ambayo tulisoma jana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha sisi waumini tusije tukafanya khiana kumfanyia yeye na kumfanyia mtume wake, wala tusifanyie khiana amana zetu na hali ya kuwa tunajua katika lile ambalo kwamba tunalolifanya. Tukasema kwamba khiana baina ya waja kwa waja ina milango mingi sana. Tukataja jana tu baadhi ya milango ya khiana wanaofanyiana binadamu kwa binadamu. Lakini khiana mtu kumfanyia Allah au kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khiana hii inakuwa inaambatana kuzifanyia kazi sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya aya hiyo Allah anasema, tambueni nyie binadamu kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna. Tahadharini msije mkashindwa kuzichunga amana zenu kwa hawa wawili tuliowataja hapa, mali na watoto, mkasahau kama kuna ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatukumbusha kwamba ujira uliokuwepo mbele yake ni adhim, ni ujira uliokuwa mkubwa sana. Kisha Allah anatuambia aya ya mwisho tuliisoma jana, enyi ambao kwamba mmeamini, ikiwa mtakuwa wacha Mungu na mkajilazimisha na ucha Mungu, Allah ametoa ahadi ya mambo matatu. La mwanzo, yaj'al lakum furqana, atawafanyeni nyie kwamba muwe ni furqan. Tukafasiri jana furqan, tafsiri mbalimbali za wanawachuoni ambazo nyingine zimebeba kwamba atawajalieni nuru, atawajalieni njia ya kutoka kila dhiki, atawajalieni ufunguo wa kila mambo, ndio maana ya furqan. Kisha baada ya furqan, sio hivyo tu, wayukaffir ankum sayiatikum, na atawaondoleeni na kuwasamehe madhambi yenu, wayaghfir lakum, na kuyafuta kabisa. Na hapa ndio tulipokomea jana katika aya hii hapa mwisho mwisho, kabla ya kumaliza hii kipengele cha mwisho, tukawa twazungumza kwamba binadamu katika haya maisha ya kidunia Allah amemwekea vifutio vya kufuta madhambi vya aina tatu. Kuna vifutio ambavyo kwamba wavichuma wewe mwenyewe binadamu, na kuna vifutio ambavyo kwamba ni kasbil akharin, wengine ndio wanavifanya na wewe ndio unavipata, na kuna vifutio ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anekupa vifutio hivyo. Vyote hivi vya aina hizi tatu tulizozitaja ni vifutio vya kufuta madhambi uliokuwa nayo. Aina ya mwanzo ya vifutio ambavyo kwamba unavimiliki wewe mwenyewe ni tauba ya kweli, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumeielezea jana kadri ya uwezo. Na jambo la pili ni al-istighfar, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Istighfar ni kitu muhimu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote huondoa adhabu kwa yule ambaye kwamba mwenye kuleta nini istighfar. Kwa hiyo ukikitumia hichi kinakufutia yale madhambi yako. Na kifutio cha mwisho ambacho unachokimiliki wewe ni alhamalu as-salih, matendo mazuri unaoyafanya. Unapotenda mazuri baada ya kwamba umefanya baya ukafuatilisha kutenda zuri baada ya lile baya, basi inakuwa lile zuri ni kifutio cha kulifuta lile baya. Na hii ipo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waatbi'i sayyi'a alhasana tamhuha. Kwa hiyo ni kifutio cha kufuta yale madhambi ambayo tunamkosea Allah usiku na mchana. Aina ya pili ya vifutio ni vifutio ambavyo kwamba vinafanywa na wenzio, Waislamu wenzio, lakini linakupata wewe pia vile vile katika kukufutia makosa yako. Na la mwanzo ni addu'a. Waumini tunapoomba dua kama hivi, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat almuslimina almuslimat, wewe ukiwa ni miongoni mwa wale watu wenye imani na watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na unazisimamia zile sheria za Allah, ule msamaha uneombwa na wewe vile vile unafanya nini? Unakukuta. Na sio tu waumini wenye kuomba msamaha, bali hata malaika wanawaombea binadamu msamaha.
Aya katika suratu Ghafir au suratul Mu'min, Allah anasema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Malaika hao ambao wanasimamia usimamizi wa kiumbe kikubwa alichokiumba Allah ambao ni arshi, wao kazi yao vile vile miongoni mwa kazi zao wanamwombea muumini msamaha. Kwa hiyo la mwanzo ni addu'a zinazotupata kila siku asubuhi na jioni. Lakini jambo la pili ni al-ihda, zawadi unaopewa na muumini mwenzio. Kafanya jema, kakuendea umra, kakutolea sadaka, kakufanyia hivi, kisha akakukusudia wewe, nayo vile vile lile linakufikia, ni katika mambo yenye kukusaidia wewe. Wanaochuoni wana khilafu kuhusiana na kisomo cha Qur'ani, je, chafika au hakifiki? Lakini hiyo si sehemu yake kama tulivyosema jana ya kuyazungumza. Jambo la mwisho, kifutio cha mwisho ambacho unafanyiwa na wengine ni kitu kinachoitwa ashafaa, maombezi. Maombezi yaliyokusudiwa hapa ni maombezi ya swala ya janaza au jinaza. Unapokuwa umekufa binadamu ukaletwa msikitini pale, wakati unaswaliwa, kuna dua ambazo kwamba Waislamu huwa wanaziomba kumwombea yule maiti, na imepokelewa katika hadithi ya Auf bin Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu, asema mara moja kwamba aliletwa maiti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anaiswalia lile jeneza, ikawa anaomba dua kuliombea, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqihi min alkhataya kama yunaqqa thawbu alabyad min aldanas. Yule sahaba aliyepokea hadithi hii anasema, tamannaitu an akuna dhalika almayit, nilitamani kwa jinsi ilivyokuwa akiombewa mimi ndiyo niwe yule maiti. Kwa hivyo ni vifutio namba moja tumesema vyako wewe, na vingine vya waumini wanakufanyia na malaika. Na vifutio vya tatu ambavyo vya kukuondolea madhambi yako ni Allah mwenyewe ndio anavitoa vifutio hivyo. Kifutio cha mwanzo ni almasaib, mitihani na matatizo, maradhi, kukerwa, kuwa na dhiki, mambo hayendi, dunia unaiona inakubana, kila unaloligusa haliwi, unashika hichi unashika kile, lakini mambo hayendi. Ile yote ni mitihani ya Allah, na katika ile mitihani pale ndiyo kuna kifutio cha kufutiwa wewe makosa yako unayoyafanya. Taban, unapokuwa kuonesha kuridhika na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili ni sakaratul mauti, uchungu wa umauti pia ni kifutio pale unapokuwa unang'ang'ana na roho inataka kutoka, ule uchungu unaopata nao vile vile ni kifutio cha kuondoa madhambi yako. Na jambo jingine la tatu ambalo Allah analitoa kukuondolea wewe madhambi yako ni adhabul qabr, adhabu na vitisho na ahwali za siku ya Kiyama. Vyote hivi ni vifutio vya kukufuta madhambi yako. Wanaochuoni wanasema hakuna mtu yoyote katika hii dunia isipokuwa atapita katika marhala karibia tano akiwa wakati yuko kaburini. Na marhala zote hizi unazopita pale kaburini ni kutaka kusafishwa wewe. Marhala ya mwanzo ni marhala wanaoiita adhaja, ni ile hali ya kwamba wewe unatoka roho yako. Wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Siku ile, siku ambayo kwamba roho ndio inatoka na kila mmoja marhala hiyo atapita, macho yako yanakuwa ni hadid, yanaona mambo katika uhalisia wake wenyewe ilivyo. Utawaona malaika wakiwa wamebeba sanda za peponi, au mtu akiwa katika wale watu wabaya waliyadhu billah, atawaona vile vile wamebeba sanda za motoni. Kwa hiyo wamebeba mambo ya kutishatisha. Kwa hiyo utaona fabasaruka alyawma hadid. Kisha marhala ya pili wanaita marhala ya adhamma, kubanwa na kaburi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama kuna mtu angesalimika na hali ya kubanwa na kaburi, angelisalimika Saad bin Muadh, ambaye kufa kwake ihtaza bimautihi, ilitikisika kwa kufa kwake Arshur Rahman, kiumbe hichi kikubwa alichokiumba Allah kilitikisika kwa mauti ya huyu Saad bin Muadh radhiyallahu anhu. Kwa hiyo naye pia huyu alipata ile kitu kinachoitwa nini? Adhamma. Mu'min kwake inakuwa ghairu shadid, habanwi sana, lakini ghairu mu'min na mtu ambaye kwamba ni asi, kubanwa kwake inakuwa ni pazito zaidi. Hiyo ni stage ya pili. Stage ya tatu, nuzulul malaika, kushuka malaika pale kabrini ulipokuwepo wewe binadamu, na pale watakuja na maswali yako ambao watakuuliza Mola wako na dini yako na mtume wako. Wale ambao kwamba walijituliza duniani wakatenda mazuri, Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli athabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Unathibitishwa, unajibu majibu yako vizuri kabisa. Kisha unakuja stage ya nne, ni stage ambayo kwamba anakuja kiumbe aliyokuwa mzuri. Ikiwa wewe ni mtu mwema, malaika kiumbe anakuja mzuri pale, unamwambia wewe, kama vile mimi nakujua, wajuka ni uso ambao kwamba mtu ninayemjua anapendeza na anameremeta. Anakuambia mimi ndio amaluka as-salih, mimi ndio yale matendo yako mema, visomo vyako vya Qur'ani, sadaka yako, hija zako, umra zako, mambo yako yote ndio mimi hapa. Na yule anakuja pale kwa kukuliwaza wewe ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Allah mwenyewe anajua jinsi atavyokuwa yule anakuliwaza yule malaika. Ikiwa ni mtu mbaya, waliyadhu billah, nayo yanakuja matendo mabaya, nayo yanakuja kukutisha vile vile pale kabrini. Marhala ya mwisho, stage ya mwisho ni mtu kufunguliwa sasa, akaambiwa tazama kule. Akitizama ikiwa ni mtu mwema, ataambiwa yale ndio yatakokuwa mafikizio yako. Unaona mito, unaona bustani, unaona pepo, unaona mambo mazuri. Na ikiwa ni mtu mbaya, utaoneshwa upande wa moto, utaambiwa kule ndio yatapokuwa mafikizio yako, wa bisa almasir. Sasa muumini anapitishwa kwenye ahwali hizi zote za kabrini, lengo ni kutaka kusafishwa kutokamana na matatizo. Na hayatul barzakh kila mmoja atapita, tofautiana. Kuna wengine watapita wakiwa baharini, wengine watapita lakini ili mradi kwamba maisha haya, maisha baina ya duniani na akhera, haya katikati lazima uyapite, na ni maisha marefu. Wewe fikiria tu watu waliokufa tangu wakati huo mpaka leo wako kwenye maisha yale. Kifutio cha mwisho ambacho Allah ndio anakimiliki yeye, anatupa sisi, nacho ni rehma zake mwenyewe. Rehma za Allah nacho ni kifutio kikubwa cha kufuta madhambi tuliyokuwa nayo sisi binadamu. Baada ya kumaliza hayo, tukasema wallahu dhul fadli alazim, fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa mno, hazikadiriki na chochote. Unamuasi anakutangazia msamaha, anakusamehe na anakupokea. Unamkosea ndio ndisa anakufungulia katika milango ya neema mbalimbali. Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu fadla zake ni kubwa mno. Aya nambari 30 Allah anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, wakumbushe, kumbuka ewe Muhammad, kumbuka wewe Muhammad. Wanaochuoni wanasema anapokumbushwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo, hatajiwi wadhkuru, kumbuka, huwa inafutwa. Lakini ukirudi nyuma kwenye aya ya nyuma, takriban aya kama nambari 26, Allah aliwakumbusha, alikuwa anawakumbusha waumini akawaambia wadhkuru idh antum qalilun, wadhkuru idh antum qalilun, kumbukeni mlivyokuwa nyie ni wachache. Lakini anapokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, aambiwi wadhkuru, japo kwamba ukija kutafsiri ndani yake kuna nakumbuka wewe Muhammad.
Lakini lile neno udhkuru limefutwa, halipo hapa, halitajwi. Kwa nini? Wanasema kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haingii kwenye ghafla, ndio maana hatakiwi kukumbushwa. Na yeye aslan nini kazi yake ni kukumbusha. Fadhakkir innama anta mudhakkir, yeye kazi yake ni kukumbusha. Sasa hawezi yeye mwenyewe akaghafilika akaingia kwenye mughafala, lakini linapokuja waumini ikiwa wanakumbushwa jambo wanaambiwa wadhkuru, kumbukeni nyie waumini. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake yeye inafutwa ile wadhkuru, inakuja tu wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka wewe Muhammad. Lakini ile udhkuru haijatajwa isipokuwa katika kufasiri lazima tuitaje. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, na kumbuka ewe Muhammad, Allah anamkumbusha bado anamtajia zile neema alizompa pale walipopanga njama. Almakr maana yake ni isalu ad-darar khufya, ni kufikisha madhara kwa mwingine lakini kwa njia ya kuficho. Almakr, ukimwambia mtu yule ana makr, maana yake ana tabia ya kumfikishia mwingine madhara lakini kwa njia ya nini? Ya uficho. Sasa Allah anamkumbusha mtume wake, anamwambia kumbuka wewe Muhammad, walipokula njama wale waliokufuru dhidi yako wewe. Tukio gani hapa linalotajwa? Aya hii hapa, aya nambari 30, ndio aya pekee katika Suratul Anfal, ndio aya mpaka sasa hivi katika Suratul Anfal tunaisoma, wanaosema baadhi ya mufassirin kwamba hii ni aya iliyoshuka Makka. Suratul Anfal ni madania, imeshuka Madina, lakini hii aya nambari 30 yaelezea tukio la wapi? La Makka. Baadhi ya wanaochuoni wakasema imeshuka Makka, lakini baadhi ya wanaochuoni wakasema hapana, imeshuka kule kule Madina, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anakumbushwa tu mambo yaliyopita Makka yalivyokuwa. Mambo yenyewe ni mambo gani? Mambo yaliyokuwepo ni kwamba makafiri walipanga njama baada ya kuona kwamba Uislamu unazidi kuenea, watu wanazidi nguvu na watu wanaingia tu kwenye Uislamu, wakapanga njama, wakakutana kwenye An-Nadwa, ile majlisi yao wanaokutana Daru Nadwa, ile sehemu yao, ile baraza lao lile, faliyad'u nadia, baraza lao wanalolikaa lile, wakakusanyana mule Daru Nadwa. Walipokusanyana wakasema hali imekuwa nzito, watu wanazidi kuslimu, tufanye kitu gani sisi ili tuweze kuokoa, tuweze kumaliza huyu Muhammad, jambo lake liishe. Wakati wako vile wanashauriana, wanataamar, wanapanga mipango, akaingia sheitani katika sura ya mtu mzima ambaye amejifananisha na watu kutoka pande za Najidi. Shetani akaingia kwenye ile majlisi. Alipoingia wakamuuliza, man anta, wewe ni nani? Mbona hatukujui, ni mgeni wewe. Mtu mzima akajifananisha na mtu mzima. Akasema shetani, lastu minkum, mimi sio katika nyie, mimi ni mtu kutoka pande za Najidi, natokea Najidi huko. Na kwa nini amejifananisha na watu wa Najidi? Wanasema amejifananisha na watu wa Najidi kwa sababu watu wa Najidi walikuwa kufaran kullahum, kanu kufaran kullahum, wote walikuwa ni makafiri wale watu wa Najidi. Kwa hiyo watu wa Maka walikuwa wanathika kubwa mno na watu wa Najidi kwamba ni makafiri wote. Kwa hiyo sheitani alikwenda akajifananisha na sura ya huyu mtu wa Najidi, akenda zake mpaka pale akaingia kwenye majlis. Hata vile vile kwenye vita vya Badri, shetani alijifananisha na mmoja wa watu makafiri ambao baadaye yule kafiri alikuja kusilimu, Suraka bin Malik nafikiri, alijifananisha naye, lakini baadaye alipomuona Jibril shetani kwenye uwanja wa vita vya Badr alikimbia mbio. Alipoingia hapa kwenye majlis wakamuuliza, man anta, wewe ni nani? Akamwambia mimi sio katika nyie, lakin kad alimtum majtama'tum min ajlihi, nimejua kile mlichokusanyana kwa ajili yake. Faji'tu, nimekuja, La'allakum la ta'damuna minni ra'yan, huenda nikachangia chochote, hamtokosa rai kutoka kwangu. Kwa vile yule mtu ni mtu kutoka Najidi kama alivyojitambulisha, na kawaambia nimejua mlichokusanyana nacho. Kwa hiyo wakamkaribisha wale Makuraishi makafiri wa Maka. Akakaa, wakaanza kutoa rai. Mmoja akasema, sisi ndio hivi, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ndio hivyo vitimbi vinavyopangwa na njama zinazopangwa ndio hizo sasa. Akaanza kusema mmoja, cha kufanya tumchukue Muhammad, tumfunge kamba, tumfunge ndani asitoke tena, ndio iwe ndio maisha yake humo humo, na iwe ndio habari yake ishie humo humo kwenye nyumba yake. Yule mzee wa Najidi, yule shetani akasema, bi'sa rai, hii ni rai mbaya kabisa iliyotolewa. Rai ya vipi hii? Itafika wakati nyie mtamuonea huruma, mtakwenda kufanya nini? Kumfungua, na koo lake la Banu Hashim halitoweza kukubalieni hivi hivi. Kwa hiyo hii rai wewe nyamaza tu. Akasimama mtu mwingine akasema, mimi ninachokiona tumchukue Muhammad twende naye mpaka kwenye jabali, kisha baada ya kufika kule tumsukume tumwangushe, pia itakuwa jambo lake limekwisha. Yule mzee wa Kinajidi akasema, bi'sa rai, hii pia ni rai mbaya, ni kama rai ya mwanzo, kwamba koo la Banu Hashim nyie haliwezi kuwakubalia mtachokifanya. Kwanza mtamchukua vipi? Yule ni mtu mwenye maneno, yule ni mtu ana watu wenye kumsikiliza, watu watakuja kuleta vurugu, watakuja kuleta hivi. Baada ya zile rai mbili kukataliwa, akasimama Abu Jahal, huyu aduullah, adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatoa rai yeye akasema, mimi ninachokiona, anasema ya Abu Jahal, litoke katika kila koo kijana mwenye nguvu, ni kijana ambaye kwamba amekamilika, atoke na upanga wake. Akitoka na upanga wake huyu kijana, twende zetu sisi tukakae mpaka nyumba ya Muhammad, tumsubirie, ikiwa anatoka, akitoka tu tumpige dharba ya mtu mmoja, sote kwa pamoja kwa wakati mmoja. Pale Banu Hashim hawatokuwa na jambo isipokuwa wataridhia kitu kinachoitwa anyardau bil aql, ambao ni dia. Wataridhia tu kwamba itolewe nini dia, kwa sababu hawatoweza kupigana na koo zima Waarabu wote, sababu kila koo limetoa mtu, kule katoka mtu, huku katoka mtu, huku katoka mtu, huku katoka mtu. Baada ya Abu Jahali kutoa rai hii, yule mzee wa Kinajidi ambaye ni shetani aliyojifananisha akasema, ni'ma ra'yu, hii ndiyo rai iliyokuwa bora kabisa ninayoiona. Kwa hiyo rai hii ndio ifanyiwe kazi. Kwa hiyo Allah anatuelezea tukio hili, anamkumbusha mtume wake, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka pale vilivyokuwa vapangwa vitimbi na vituko na visanga kwa ajili yako wewe, waliokuwa wakipanga vile ni wale makafiri. Kweli wale mabwana wakachukuana wakenda zao mpaka kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akampelekea wahi wake Mtume akamwambia, usilale hapo leo, na wewe unatakiwa uondoke kwa sababu kuna tukio kadha wa kadha wa kadha, na badala yako alale Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Ali akaingia ndani akalala, na Mtume alimbashiria akamwambia, hautoshikwa na makruhu ya aina yote. Wale mabwana wakenda zao mpaka kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakaa pale. Wakati wamo wamekaa, wakawa wanazungumza, wanasema kwamba eti Muhammad anadai ambaye kwamba atakemtii na kumfuata kuna pepo kubwa imeandaliwa. Abu Lahab, Abu Jahali ndo alikuwa anasema maneno yale, na ambaye atakayemuasi ana naran taladha, moto unaomsubiri mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani anawasikia yale. Wakapitiwa na usingizi mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pale, ikawa anasoma zile aya za mwanzo wa sura ya Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Akachukua mchanga akamwekea Abu Jahali akamwambia, bala, mimi kweli atakayenitii na ana pepo, na wewe ulioniasi una moto ambao kwamba unaokusubiri. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wamepitiwa na usingizi wao fofofo, wamelala vile vile, hata wanataamaki ni asubuhi kumekucha. Wanachungulia chungulia mule ndani, wanamuona mtu anatakallaba, anajigeuza geuza, wakarusha rusha vijiwe, akajifunua, hata wakamvamia, wakaangalia, wanamuona ni Ali bin Abi Talib. Ndio wakamuona yumo mule, wakamwambia innaka mruun, wewe ni mtu ambaye kwamba ni mbaya, wewe ni mtu hivi. Wakamsema kwa maneno mbaya, wapi Muhammad? Akasema mimi sijui ameenda wapi wala sijui chochote. Sasa Allah analielezea tukio hili, anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, nakumbuka wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale walivyokuwa wakipanga njama wale waliokufuru. Njama walizokuwa wakizipanga ni hizi zifuatazo: liyuthbituka, ili wakufunge wakutie ndani, alhabs. Yuthbituka maana yake alhabs. Liyuthbituka, wakufunge wakutie ndani, usiwe na uhuru wowote wa kutoke, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe kwenye huu mji wa Maka. Allah anasema wayamkuruna wayamkurullah, wao wanapanga njama na Allah anazibatilisha zile njama zao. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora zaidi wa kuzibatilisha njama za wale waliokuwa makafiri. Hii uslubu unaitwa uslubu almushakala, kutumia lafdhi ambalo kwamba lafanana lakini maana itakuwa ni nyingine. Huwezi ukasema Mwenyezi Mungu naye anafanya vituko au anafanya njama. Lazima tafsiri yako iwe ni tafsiri yenye hadhari. Wayamkuruna, wao wanapanga njama. Wayamkurullah, Allah anazitegua zile njama zao. Wallahu khairu almakirin, na Allah ni bora wa kutegua zile timbi zao wanazozipanga zote. Baada ya hiyo Allah anaendelea anasema, wa idha tutla alaihim ayatuna, na wanaposomewa aya zetu hawa makafiri, angalia maneno yao wanayoyasema. Wa idha tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha, wanasema sisi qad sami'na, tumesikia. Wanasomewa zile aya wanasema tumesikia. Lau nasha, lau kama na sisi twataka, la qulna mithla hadha, tutasema kama mfano wa hizi aya anazozisoma huyu Muhammad. Kwani in hadha, hayakuwa haya maneno anayosoma huyu Muhammad illa asatirul awwalin, ni visa vya watu wa zamani tu, ni visa vya kutungatunga, havina mashiko yote, ni mambo ya uongo uongo tu, ni asatirul awwalin, kama vile ni hadithi za kale zile za adinacha tuna watu wanazozungumza zungumza, ndio wanaposema. Na wao wanasema vipi? La unashau, na sisi tukitaka, la qulna mithla hadha, tutasema kama hivi, maneno yetu yataeleweka. Baada ya kusema maneno hayo, Allah kwenye Qur'anul Karim anawatahaddi. Kuwatahaddi maana yake vipi? Anawapa challenge kwamba nyie, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mnashaka juu ya yale tuliyashusha kwa mja wetu, fa'tu bi surati min mithlihi, leteni sura mfano wake, leteni sura tu mfano wake. Fa'tu bi surati min mithlihi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal hijara. Hamwezi kufanya kabisa, wameambiwa walete sura. Katika sehemu nyingine Allah katika surati Yunus akawaambia, am yaquluna iftara qul fa'atu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin, waambieni wengine wasaidie kama mtaweza. Sehemu nyingine wanaambiwa fa'atu bi ashri suwarin, walete japo sura 10. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasogea mbele zaidi akawaambia, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu, lau kama watakusanyana binadamu na majini, Ala an ya'tu bimithli hadha alquran, walete mfano wa hii Quran. La ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, japo kwamba baadhi yao kwa baadhi, hawa majini na watu, kila mmoja atakuwa ni dhahiran, ni msaidizi wa mwenziwe, huyu amsaidie huyu na huyu amsaidie huyu, hawawezi kuleta mfano wa hii Qur'an. Aya hii wanaochuoni wanasema imeshuka kwa bwana mmoja anaitwa An-Nadhr bin al-Harith, aduullah huyu, Mwenyezi Mungu amlani huyu bwana An-Nadhr bin al-Harith. Ye ilikuwa ana misafara ya kwenda sehemu za Al-Hira, Iraqi kule. Kule akifika kule Hira anakutana na watu wanaoitwa Al-Ibad, ni taifatu minan nasara, vikundi vya manasara. Asa manasara wao walikuwa na vitabu walikuwa navyo. Kwa huyu bwana An-Nadhar bin al-Harith akifika kule anazisikiza zile stories zilizokuwemo kwenye vile vitabu vya wale manasara, anasimuliwa, anasimuliwa, kisha anatoka pale anaenda kwa Waarabu ambao kwamba yujawiruna al-Furs, waliokuwa karibu na Wairani na Furs wale. Pia anakaa nao Waarabu wale, wanazungumza nao, anasikiliza zile habari. Akirudi Maka huku anawaambia Waarabu na wale watu wa Maka, anawaambia waqalu asatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Muhammad haya mambo anawasomeeni yeye mwenyewe ameandika, ameandikiwa. Maana wanazungumza maneno ambayo kwamba yanawagonga wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wanajua Muhammad hajui kuandika wala hajui kusoma, lakini wanasema iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, anasomewa asubuhi na jioni, haya maneno yameandikwa andikwa, alafu yeye anakuja anawasomea watu. Allah anawajibu anawaambia, qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, aliyeshusha maneno haya ni yule ambaye kwamba ajua siri iliyokuwa mawanja ya juu na mawanja ya chini. Na hakuna kitu kibaya katika huu dunia kama mtu kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo lenye kutisha kabisa kwamba mtu yafika wakati anasema haya ni maneno watu tu wametunga, na yeye analeta anasema na mimi pia naweza kutunga, huyu Muhammadi hana lolote. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au qala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay waman qala saunzilu mithla ma anzala Allah. Hakuna udhalimu uliokuwa mkubwa kama mtu kusema kwamba eti na yeye anafunguliwa, anashushiwa wahi, anaelezewa mambo haya, anaelezewa hivi, anaelezewa hivi. Kwa hiyo aya hii Allah anasema wa idha tutla alaihim ayatuna, wanaposomewa aya zetu, qalu, wanasema qad sami'na, tumezisikia, lau nashau, na sisi tukitaka, la qulna mithla hadha, tutasema mfano wa maneno kama haya. Ni mukabara wa inadan. In hadha illa asatirul awwalin, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni habari ya visa vya watu waliotangulia huko, kina Rustum na Sindiyar sijui na nini, habari za watu kama hao ndio wanavyosema wenyewe asatirul awwalin, ustura, yani ni visa vya kutunga tunga. Angalia sasa inadi yao inavyozidi. Wa idh qalu, nakumbuka waliposema, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anakumbushwa, kumbuka waliposema makafiri, Allahumma, Mola wetu. Wanasema wanaochuoni alisema maneno haya ni Abu Jahal, wengine wanasema waliosema ni makafiri wa Maka, wengi wao. Wamesema maneno gani? Wanasema in kana hadha huwa alhaqa min indik, Mola wetu, ikiwa hii Qur'ani ni haki inayotoka kwako wewe, faamtir alaina hijaratan minas samaa, tushushie mvua ya mawe inayotoka mbinguni, awitina biadhabin alim, au tuletee adhabu iliyokuwa chungu na adhabu yenye kuumiza. Hebu angalia watu wamefika wakati Yani wanajiapiza, wanasema ikiwa kweli haya ni haki inayotoka kwako, basi sisi tuadhibu. Na haya si maneno ya ajabu. Kaumu nyingi ambazo zimetangulia zilikuwa zina mambo kama haya, kwamba wanapenda kuchallenge, kumwambia yule mtume wao, ikiwa ni kweli tufanyie hivi. Watu wa Nuh walimwambia Nuh, qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana, umetujadili mno wewe, kutwa twabishana, hebu tuletee, fatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, lete yale unetuahidi kama wewe ni mkweli. Wanaomba adhabu. Vile vile watu wa Shuaib wamwambia Nabii Shuaib, fa asqit alaina kisafan minas samai in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni mkweli, hebu shusha bwana adhabu tuone sisi tuone. Lakini vile vile watu wa Nabii Lut pia walimwambia hivyo hivyo. Nabii Saleh, faaqaru naqa wa atau an amri rabbihim waqalu ya Salih tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin, wakamchinja alafu wakamwambia hebu tuletee hiyo adhabu tuone kama wewe ni mtume kweli. Kwa hiyo Makuraishi wao walikuwa hawajakuja na jipya. Ndio haya maneno ya vijana wanakwambia, wewe una jipya gani utalolileta? Yote unayajua wewe yashafanywa huko nyuma. Kwa hiyo kama Quraishi walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia ikiwa ni ukweli hili, hebu tushushie mvua ya adhabu tuone sasa tuadhibishwe. Wanaochuoni mara nyingi wakifasiri aya hii, akiwemo al-Imamu al-Qurtubi, asema, anatoa mkasa wa kuchekesha kidogo. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hukia, imepokelewa kutoka kwake, anna Ibn Abbas laqiyahu rajulun min al-yahudi. Siku moja Ibn Abbas wakati ya tembea tembea yake akakutana na mtu wa Kiyahudi, akakutana naye njiani, atembea akakutana naye. Qala al-yahudi, akasema yule Myahudi kumwambia Ibn Abbas, wewe nani wewe kwani? Man ant, utokea wapi wewe? Ibn Abbas akamjibu akamwambia, min Quraish, mimi natoka katika koo la Kiquraish. Ibn Abbas twamjua, Ibn ammi yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Myahudi amuuliza, wewe watokea wapi, koo gani? Amwambia mimi min Quraish, mimi natokea katika Quraish. Yule Myahudi akatikisa kichwa, alafu akamwambia, anta minal qaumi alladhina qalu, wewe ni katika ile kaumi ambao kwamba waliosema, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indika faamtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim. Ala, wewe ndio unatoka kwenye ile kaumu iliyosema Mwenyezi Mungu, ikiwa kweli hii ni haki inayotoka kwako, tupe adhabu ya mvua ya mawe. Kwa wewe ndio watoka kwenye koo hilo, sio? Mbona nyie mmezungumza mambo ya kijinga namna hiyo? Mngesema ikiwa ni haki, Mwenyezi Mungu tuongoze. Mbona nyie mlikuwa wajinga kiasi hivyo, hao mababu zenu au nyie hivyo au hivyo? Ibn Abbas akachekecha, akaona mkweli, akamwambia, waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akamwambia, wa anta, na wewe Myahudi, wewe Muisraeli, min alqaumi, unatoka kwenye kaumu ambayo kwamba lam tajiffa arjuluhum min balali albahr, miguu yao haijakauka kutokamana na maji ya bahari. Wewe unatoka kwenye kaumu ambayo kwamba ilikuwa bado miguu yao haijakauka kwenye maji ya bahari, ambayo maji hayo aliangamizwa Firaunu na kaumu yake, akaokolewa Nabii Musa na kaumu yake. Sasa wale waliookolewa wameokolewa tu na Nabii Musa. Allah anasema wajawazna bibani Israila albahra, wameokolewa hawa. Firauni alikuwa anawakimbiza, wakaokolewa. Walivyovushwa tu kwenye ile bahari, faatau ala qaumin, wakakuta watu yaakufuna ala asnami lahum, wanaliabudu sanamu. Wakamwambia Nabii Musa pale pale, hawajakauka bado, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tutengezee kijimungu kama walichokuwa nacho hawa. Kwa hiyo fimbo kwa fimbo, Yule kamwambia Ibn Abbas, amwambia wewe si watoka kwenye ile kaumu waliotaka mvua ya mawe, kama wataka wajue ukweli, mbona mmeomba jambo la ajabu, si mngeomba kuongozwa? Ibn Abbas amwambia, na nyie mmetoka kwenye kaumu ambao kwamba hawajakauka miguu yao na maji ya bahari, wamekuta watu wanaabudu sanamu, wamwambia Nabii Musa, na sisi tutengezee kijisanamu chetu. Wameshaona muujiza wa Mwenyezi Mungu, bahari imeenda huku na huku, kataudi alazim, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mwenye uwezo. Wameenda watu wanaabudu sanamu, eti na wao wanataka sanamu waliabudu. Ambia na nyie mlikuwa ni watu wa ajabu sana. Sasa vitu kama hivi vya kujibu upesi upesi, hichi ni kipaji, ni kipaji, na wanaochuoni wanaelezea. Kwa mfano, kuna mkasa mmoja mwingine wa Qadhi al-Baqillani. Huyu ni kadhi mkubwa sana. Huyu Qadhi al-Baqillani alikwenda Roma. Alipofika kule Roma, akaingia kwa Malik, mfalme wa Roma, mfalme mkubwa. Na yule mfalme pembezoni mwake kuna yule ruhbani. Ruhbani ni wale, kwa lugha nyepesi ili tuelewane, watu waelewe, ni kama vile padri, kakaa pembeni ya yule mfalme. Al-Qadhi al-Baqillani alipoingia pale kwa yule mfalme, akamuuliza yule padri, kaifa al-ahlu wal aulad, vipi hali ya watoto na mke, vipi hali zao? Ndio hivyo yule Malik, mfalme yule aliyokuwa pale, akakasirika, akatadha, ghadhabu zikampanda, akamwambia Qadhi al-Baqillani, akamwambia wewe unamuuliza huyu al-ahli watoto, kwani hujui kwamba hawa la yatazawajun, hawaoi wala hawana watoto wala hawana nini chochote? Qadhi Baqillani akamwambia yule Malik, akamwambia ajabu mliokuwa nayo nyie, yani mnawasafisha viongozi wenu kutokamana na mke na watoto, lakini hamumsafishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na mke na watoto. Si wanasema kwamba ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu ana mtoto, na sehemu nyingine wanasema ana mke, sijui hivi, si ndio wanavyosema? Lakini wale maruhubani wao, wale viongozi wao wanawasafisha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hawamsafishi. Yule mfalme Malik akaona hapa huyu bwana amenipata. Akamuuliza, akamwambia, ma khabaru Aisha, ni ipi habari ya Aisha mke wa mtume wenu? Habari yake ni vipi huyu? Anakusudia tukio lile la Aisha kusingiziwa kwamba amefanya nini machafu, kama nilivyoelezewa katika surati An-Nur. Qadhi al-Baqillani akamwambia yule bwana, akamwambia innahuma imra'atan, hao unaozungumza ni wanawake wawili. Kuna mmoja, wote wawili wako mbali na uchafu waliosingiziwa nao, lakini mmoja kasingiziwa uchafu na kabeba mimba, na mwingine kasingiziwa uchafu hakubeba mimba. Anakusudia nani? Maryam kasingiziwa uchafu lakini alikuwa ni mjamzito. Aisha radhiallahu anha kasingiziwa uchafu lakini hakuwa ni mjamzito. Kwa hiyo kama kuna tuhuma, kama tuhuma yatakiwa imdande nani? Imdande huyu aliyokuwa na ujauzito. Lakini pale pale yule Qadhi al-Baqillani akajisafisha akamwambia, lakini wote wawili hawa ni bari'atan, wako mbali na hizi nini tuhuma na huu uchafu. Yule mfalme akatikisa kichwa, akaona huyu bwana kila ninalolimtajia ananipeleka huko, ananipeleka huko. Akamwambia, je, huyu nabii wenu ilikuwa yuhzam, anashindwa katika vita? Yanakuja vita anaingia kwenye vita anashindwa. Yule Qadhi al-Baqillani akamwambia, naam, alishindwa katika vita vya Uhud, alishindwa na akapata mitihani mizito. Yule mfalme akacheka hivi kwa sukhria, kwa stihza, akasema nabiyun yuhzam, mtume anashindwa. Yani aona jambo la ajabu. Yule Qadhi al-Baqillani akamwambia, na Mungu anayesulubiwa na kuuawa na mtume anaoshindwa, yupi ambaye kwamba ana uahueni? Yupi mwenye uafadhali? Yani Mungu anaoshindwa Na kuuawa na kusulubiwa, yupi ambaye kwamba ana uafadhali? Ikiwa anakusudia nani? Isa ibn Maryam. Kwa hiyo pale pale fabuhita alladhi kafar, yule mfalme hakuwa tena na kuweza kujibu. Angalia ile badiha, uchapu uchapu wa kufikiria jambo na kulijibu kwa hapo hapo. Wa idh qalu Allahumma, nakumbuka waliposema hawa mabwana, in kana hadha huwa alhaqa min indik, ikiwa hili ni jambo la ukweli linalotoka kwa Mola wako, faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Allah anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah hawezi kuwapelekea adhabu akawaadhibu hawa watu wa Makka ilhali wewe Muhammad uko baina yao. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na wewe uko nao. Wama kana Allahu mu'adhibahum, na awi Mwenyezi Mungu mwenye kuwaadhibu wao, wa hum yastaghfirun, ilhali wao wanaleta msamaha. Hapa sasa kuna maneno mingi ya wanaochuoni, ni nani hao wanaoleta msamaha? Ili kwanza tuifahamu hii aya kiujumla, alafu ndio tuje kiundani, kwamba hao watu wa Maka hawakupelekewa adhabu ya istisal, adhabu ya kuangamizwa, kwa sababu kwao kuna amani hizi mbili. Amani ya mwanzo kwamba kuna Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amani ya pili kuna istighfari ya kuombwa msamaha. Nani anaofanya hiyo istighfari? Tutaielezea. Wanaochuoni akiwemo al-Imamu al-Qurtubi wakati anatafsiri aya hii akatoa mkasa, asema kana rajulun min al-arab, alikuwa mtu katika Waarabu, fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, musrifan ala nafsihi, amepituka mipaka juu ya nafsi yake kutenda madhambi, anafanya madhambi ya kila aina. Lam yakun yataharraj, ilikuwa haoni tabu kabisa kuyatenda yale madhambi, anafanya lile, anafanya hivi, anafanya hivi. Falamma an tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipokufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana labisa suf, akaanza kuvaa zile nguo za uchamungu, zile nguo za kizudi zudi zile ambazo zajulikana, yani nguo fulani hivi. Warajaa, na akarudi katika hali ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo wakati mtume yuko hai alikuwa afanya dhambi za kila aina. Alipokufa tu mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana akaanza kurudi kwa Allah na akatubia. Wa adhhara, akadhihirisha anusuk, ibada, na akawa anafanya mambo mazuri mazuri. Faqila lahu, kukasemwa kuambiwa yeye yule bwana, laqad fa'alta, wewe umefanya haya mambo sasa hivi, mambo ya uchamungu. Lau fa'alta hadha, ungelifanya haya, wanabiyu hai, na mtume yuko hai, la fariha bik, angefurahi sana angelikuona kwamba wafanya haya. Angalia yule bwana jibu aliojibu, akasema kana li amanan, mimi nilikuwa na amani hizi mbili, yani nilikuwa na kinga mbili nilikuwa nazo. Famadha wahid wa baqiya al-akhar, kinga moja imeondoka na imebakia kinga hii nyingine. Kinga iliondoka moja ni ipi? Ni kufa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kinga ya pili iliyobakia kwangu mimi ni hii nini? Istighfar, kumuomba Allah msamaha. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nimejiona kwamba nikijiondoa na hii kinga ya pili pia, ikiwa sileti istighfar, sitokuwa mja mwema. Nitafanya nini? Nitahalik, sio nitaangamia. Zamani nilikuwa nafanya maasi na ringa kwamba najua kwamba wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, mtume yupo, mimi siadhibiwi. Lakini sasa keshaondoka, ameondoka, bora nibakie na hii kinga yangu moja nijilinde. Sasa Allah anatuambia kwenye aya hii, anasema hawa makafiri wa Maka hatukuwapelekea adhabu ya kuwaangamiza na kuwaondoa kwa sababu ya wewe upo baina yao. Wama kana Allahu muadhibahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuwaadhibu wao, wahum yastaghfirun, na wao wenyewe makafiri walikuwa wakiomba msamaha. Wanaochuoni wanasema wakiwa wakiomba msamaha, msamaha wao walikuwa wakiuomba Wakienda kutufu kwenye Al-Kaaba pale, wakifika kwenye Al-Kaaba wanachokifanya kwenye tawafu, Ibn Abbas anasema hum wa hum almustaghfirun humul kuffar, ni makafiri. Kanu yakuluna fi tawaf, walikuwa wakisema kwenye tawaf ghufranaka ghufranaka, wanasema hivyo. Kwa hiyo ile adhabu ya Allah haikuwaingia kwa wao kwa sababu ya ile kwamba wao wenyewe walikuwa wakiomba nini? Msamaha. Baadhi ya wanaochuoni wanasema hapana, istighfari waliokuwa waliwafanya mpaka wasiadhibiwe ni istighfari ya waumini waliokuwepo ndio iliwafanya isiadhibiwe, kwa sababu waliohamia Madina si wote Waislamu wote waliohamia Madina, si walibakia wengine. Lakini sasa alipoondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka akahamia Madina, ile amani ya kuwepo baina yao ilikuwepo, imeondoka. Wale waumini walipofanya hijra kwenda zao Madina, ikaondoka istighfari ya waumini vile vile. Sasa kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Maka na ile kubakia, japo kwamba wao pia wana istighfari yao, lakini istighfari yao haisaidii lolote. Hizi amani mbili zilipoondoka zikasababishia wao kushushiwa adhabu katika vita vya nini? Vya Badr, kuangamizwa na kuhalikishwa. Wama kana Allahu muadhibahum, haikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, wama kana Allahu muadhibahum, Allah haadhibu mtu yoyote ikiwa atadumu na istighfar. Istighfar ni kinga ya adhabu. Kunapokuwa na istighfar, adhabu inatafuta sehemu inakwenda zake, kwa sababu unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha akuondolee lile ambalo kwamba limekuangukia. Wama lahum, na kwa nini hawa wasiadhibiwe na Allah? Na kwa nini hasa wasiadhibiwe na Allah ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondoka, ilhali ile istighfari yao wanaoiomba kwenye Kaaba wanaomba, lakini wao wenyewe wamejaza kufuru kwenye vifua vyao. Ina maana istighfari yao kama vile la shay, haina chochote vile. Wama lahum, na kwa nini hawa wasiadhibiwe na Allah ilhali wahum yasudduna anil masjidil haram, wanawazuia watu kwenye msikiti mtukufu wasiingie. Wahum yasudduna anil masjidil haram wama kanu awliyaa, na wao wala si wasimamizi waliokuwa wazuri wa msikiti huo, kwa sababu wao si wacha Mungu. Wama kanu awliyaa, wala wao si wasimamizi wa msikiti huo. Wasimamizi wa msikiti huo ni watu gani? In awliyauhu illa almuttaqun, ni wacha Mungu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, wengi wa watu hawayajui haya. Narejea hizi aya mbili ili zipate kufahamika. Wama kana Allahu liyuadhibahum, haikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaadhibu hawa makafiri wa Maka, wa anta fihim, na wewe Muhammad uko baina yao. Mwenyezi Mungu anapotaka kupeleka adhabu sehemu yoyote, kwanza mitume wanaambiwa wafanye nini? Waondoke. Nabii Nuh ilipotaka kupelekwa adhabu kwenye kaumu yake, akaambiwa atengeze nini? Safina. Kwa muda wa miaka 40 analishughulikia lile safina kulijenga. Lilipomaliza akaoneshwa ishara, akaondoka, ndio adhabu ikafanya nini? Ikaingia. Lut hivyo hivyo, wote. Sasa Allah anamwambia mtume wake, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, wewe ni rehma Bwana, ukiwepo kwao wao adhabu haiwezi kushuka. Lakini alipohamia Madina tu adhabu ilishuka, kwa sababu hayupo tena baina yao. Wama kana Allahu muadhibahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaadhibu wao. Wa hum yastaghfirun, ilhali wao makafiri wa Maka wana istighfar, lakini istighfari yao haiwasaidii lolote. Alipoondoka mtume wakashushiwa adhabu kwa sababu amani imeondoka. Au walipoondoka waumini, kwa kuwa wao ndio walikuwa wakileta istighfari ile sehemu, amani ya pili imeondoka, adhabu ikawaangukia. Aya inayofuata anasema, na kwa nini hawa wasiadhibiwe na Allah? Kwa nini wasipewe adhabu? Kwani wana nini? Ilhali wao wanawazuia watu wasiingie kwenye msikiti mtukufu.
Wama kanu awliyaa, na wao si wasimamizi wazuri wa msikiti huo, si wacha Mungu, kwa sababu innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, wanayoisimamia misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In awliyauhu, wasimamizi almuttaqun, ni wacha Mungu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, wengi wa watu hawayajui. Tumalize aya ya mwisho hii tupate kukomea pazuri. Wama kana salatuhum, na haikuwa swala yao wakati wanaswali wanafanya, imeitwa swala lakini haikuwa swala, imeitwa tu kama vile kuwafanyia istihza. Swala gani hiyo? Hiyo swala mnaoswali ndio kama hivyo. Haikuwa swala yao inda albaiti, wakiwa katika Alkaaba, illa mukaan, ni kupiga vile vinini vile nini zile mtu anapiga kwenye kutu minja zile au mirunzi hiyo miruzi, haya ndio hiyo wakifanya kwenye msikiti, illa mukaan wa tasdia, na makofi tu ndio wanachokifanya kwenye msikiti. Fadhuku alhadhaba bima kuntum takdhibun, ionjeni adhabu kwa sababu ya yale ambayo kwamba mkiyakadhibisha mkiyafanya. Wanaochuoni kwa aya hii wakasema kwamba Muislamu suala la nini hii kupiga hiyo miruzi haifai, lakini vile vile kupiga makofi ni bora mtu akafanya nini, akajiepusha na hili jambo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alikuwa anaswalisha, alipokuwa anaswalisha akakosea, masahaba wakapiga nini makofi yao. Walipopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hii sio katika sifa za wanaume, hii ni katika inavyotakiwa kufanya hivi, innama tasfia, kupiga makofi hii ni jambo la nani? La wanawake. Na wanawake wanatakiwa wakipiga makofi, imamu akikosea, mkono huu waupige kwa juu ya hii hapa, yani batini hii wapige kwa hapa, ndio inakuwa hivyo. Lakini mwanamume yeye anatakiwa imamu akikosea afanye nini? Aseme subhanallah, aseme kitu kama hivyo, na mwanamke anapiga kofi. Lakini kwenye nje ya hivyo ni sio kitu kizuri ukamwona mtu yani unapiga haya nini makofi. Taban masala hayo yanataka bado kufanywa bahthi, je, ni kauli ya wanaochuoni wengi au vipi? Kwa hiyo sasa hivi hatutoyazungumza sana. Wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya, haikuwa swala yao hawa makafiri kwenye Alkaaba isipokuwa ni kufanya hivyo na kufanya hivi. Kisha wanaambiwa fadhukul adhaba, ionjeni adhabu kwa sababu ya yale mnayo yakadhibisha. Tutaishia hapo inshallah. Kesho tutaanza aya nambari 36. Tunataka tusogee sogee, ndio maana muona twenda mbio kidogo inshallah. Muhimu kwamba zimeeleweka aya. Mfao zimeeleweka. Haya. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tada fina la ma'na shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Nakumbusha leo ni witri ya pili hii na imeangukia ndani ya usiku gani? Ijumaa. Usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo tuminyane, tujitahidini inshallah. Assalamu alaykum.